Bana, hivi ulikuwa unajua kwamba mpaka sasa timu ambayo imefanikiwa kucheza mechi moja ni Namungo na Polisi Tanzania, na katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara timu ambayo inaongoza ni Kinondoni Municipal Council ambayo sisi tunaifahamu kama KMC, na moja watu ambao wanaitumikia ni Juma K Juma maarufu kama Juma Kaseja, na katika mechi mbili ambazo wamefanikiwa kucheza wamefunga jumla ya goli 6 na wao wamefungwa goli moja tu, kitu ambacho kinafanya mpaka sasa katika ligi kuu ya Tanzania bara kuwa na pointi 6. Bana, timu ambayo inashika nafasi ya pili ni timu ya Azam ambayo pia imefanikiwa kucheza michezo miwili tu, na katika michezo miwili iliyocheza of course imefanikiwa kushinda jumla ya goli 3 na wamefungwa goli 0, na katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wanashika nafasi ya pili wakiwa na pointi 6 nyuma ya goli 3 kwa KMC ambao wana goli 6 kwa ujumla. Bana, timu ya tatu ni Dodoma Jiji ambayo imefanikiwa kucheza mechi mbili na katika mechi mbili imemtungua mtu goli 3, na katika goli 3 ambazo wameshinda wamefanikiwa kufungwa goli moja tu, kitu ambacho of course ni kitu kikubwa sana na wana jumla ya pointi 6. Lakini hii si mada ambayo ningependa tuizungumzie siku ya leo. Kikubwa ambacho ningependa tukizungumzie ni kikupa matokeo kuhusiana na Yanga Sports Club ambao wanashika nafasi ya 9 kama ambavyo katika msimamo huu walionyeshewa, na katika michezo miwili ambayo wamecheza. Mchezo huu unauzungumzia tukianzia kipindi cha kwanza katika uchambuzi wa magoli ambayo wameshinda. Of course ni mechi ambayo ilikuwa ni kubwa sana, ni mechi ambayo iliyofurahisha watu wengi sana, na mimi kazi yangu ni kukuchambulia kile ambacho kimetokea katika mchezo wa leo, na kitu kikubwa ambacho ningependa tukizungumzie ni kuhusiana na mchezo kama ambavyo umefanyika. Bana, siku ya leo watu ambao wamecheza katika kikosi cha Yanga kama ambavyo mwalimu aliwaanzisha ni kama ifuatavyo, na katika mchezo wa leo nitakupa uchambuzi pia na kulinganisha na mchezo uliopita kwa namna ambavyo alionyesha kiwango, licha kwamba kuna baadhi katika mchezo uliopita hawakucheza kabisa. Yes, bana, katika kipindi cha kwanza wachezaji ambao walianzishwa ni Metacha Mnata siku ya leo akimweka Faruk Shikalo nje ambaye katika mchezo uliopita alianzishwa, na ikumbukwe kwamba katika uwanja wa Mkapa katika majira ya saa 1 mchezo ambao ulipigwa kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Tanzania Prison waliweza kutoka goli 1-1, na siku ya leo katika uwanja wa Mkapa hadi kufikia kipindi cha kwanza magoli alikuwa ni 0-0, na golini alisimama Metacha Mnata ambaye katika mchezo wa leo mwalimu alimwamini na kumwanzisha, na katika mchezo huu ameonyesha ukomavu wake kwani alifanya vizuri sana. Na katika upande wa benchi aliyekuwa anamsubiria ni Ramadhan Kabwili ambaye pia tumemuona katika michezo mingi hajafanikiwa kuingia uwanjani, lakini mwalimu amekuwa akimweka bench. Hata mwalimu ambaye ameondoka alikuwa akifanya vivyo vivyo, na mwalimu siku ya leo ameamua kumpumzisha kabisa Faruk Shikalo na kumwanzisha Metacha Mnata na Ramadhan Kabwili akiwa anamsubiria nje. Bana, mtu mwingine ambaye alisimama katika nafasi ya ulinzi kulikuwa na Yasin, kulikuwa na Lamin Moro, kulikuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Kibwana Shomari. Siku ya leo ndio ambao alisimamishwa katika nafasi ya ulinzi, na kutokana na mfumo ambao mwalimu aliutumia siku ya leo ulimruhusu zaidi Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Lamin Moro katika eneo la katikati kufanya vizuri sana, na katika kipindi cha kwanza hadi kumalizika, licha ya kwamba magoli yalikuwa ni 0-0, lakini katika ulinzi ambao waliofanya siku ya leo ulikuwa ni ulinzi mkubwa sana, na ndio maana mwalimu aliamua kuanzisha na Bakari Nondo Mwamnyeto ameweza kusimama kabisa katika nafasi ambayo alikuwa anasimama Kevin Patrick Yondan, na siku ya leo ameweza kufanya vitu vikubwa kama ambavyo alikuwa akivifanya Kevin. Bana, nafasi nyingine amesimama Mukoko Tonombe, Deus Kaseke pamoja na Faisal Salum ambao of course walisimamishwa katika eneo la kiungo, na Mukoko ameweza kuonyesha manjonjo yake katika mchezo uliopita. Alikuwa nje, mwalimu hakumwamini, alimpa nafasi mtu mwingine, na siku ya leo Mukoko amepewa nafasi na ameweza kufanya vitu vikubwa, na Kaseke kama kawaida yake ameweza kukimbiza mtu na ameweza kufanya vizuri kama ambavyo alifanya vizuri katika mchezo uliopita, na hadi kumalizika kwa dakika 45 Deus Kaseke hakutolewa kama sabu. Faisal Salum Toto pamoja na Mukoko Tonombe waliweza kuzitumikia nafasi zao mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika. Bana, nafasi nyingine ni Haruna Niyonzima ambaye of course alisimama leo kama namba 11 na alifanya vizuri, ambako namba 9 alisimama Sapong. Achilia mbali na hilo, nafasi nyingine alisimama Kisinda ambaye katika mchezo uliopita mwalimu pia alimwanzisha nje, lakini leo kumwamini na kumwanzisha kwake ameweza kufanya maajabu, ameweza kufanya mambo makubwa, na hayo ni kwa mujibu tu wa wachezaji ambao walianzishwa katika kikosi cha kwanza siku ya leo. Bana, kwa upande wa Mbeya City, kwa upande wao walioanzisha Mandanda ambaye alikuwa goalkeeper wao, ni mmoja wa magolkipa ambao amekuwa akifanya vizuri sana, licha ya kwamba katika mchezo uliopita aliweza kutunguliwa goli 4 na KMC. Kuna Kunambi, kuna Chitembe, kuna Juma, kuna Mpoki, kuna Siraji, kuna Kibu, kuna Rashid, kuna Mohamed na Ibrahim ndio ambao walianzishwa siku ya leo, na jamaa ambaye anafahamika kama Chidi Mbele naye pia alisimamishwa katika namba 9, licha ya kwamba alifanya vizuri sana, lakini matokeo kama ambavyo umefanikiwa kuyaona. Bana, ni kwa mujibu tu uchambuzi katika kipindi cha kwanza kwa kile ambacho kilionekana. Tumeona baadhi ya wachambuzi wa soka kama Mwalimu Kashasha anasema ya kwamba huu ndio ukomavu wa Yanga, kwani amefanya kitu kizuri sana katika awamu na katika mechi ambayo wamecheza siku ya leo wakitumikia jezi zao mpya. Bana, mimi kazi yangu ilikuwa ni Kuhabarisha na kukusogezea taarifa hii. Mimi nachokuomba tu usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia the latest updates pindi napokusogezea ndani ya G Media TZ behind the MIC. Behind the mic ni the one and only the super special ambaye nimekusogezea hili ama.